Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki. Ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live. Azam FC ni mojawapo ya timu ambayo inatisha. Kwa ufupi, inatisha sana kwa usajili.
Kwa usajili. Kwa usajili, lakini pia hata kwa majina.
Yaani lazima tuwe wa kweli. Kwa watu ambao wamewasajili Azam wanatisha.
Kwa majina. Sana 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 sana.
Na kuanzia kwa kocha profile yake ni kubwa sana.
Big profile.
Lakini pia njoo uwanjani una Faisal, una Yannick Bangala, una Sidibe,
Yannick Bangala, una Selasi, Sidibe, lakini yes, yeah.
au nao watu kama yani wote hao nao wataja profile zao ni kubwa kweli kweli na ni watu kweli kweli kwenye utekelezaji wa majukumu. Najaribu kuiangalia striking force ya Azam. Striking force ya Azam ina Dube, ina Deayo, Mbobo na Ndeayo.
Idris Mbombo.
Sawa? Hawa ni mojawapo ya watu ambao watasimama kwenye striking force. Sawa? Huku nyuma kuna huyu jamaa wao nani huyu? Beki wao wakati Amo, yani Kibanga anaweza kumudu kucheza pale vizuri, lakini pia wana mwingine ambaye yuko pale.
Nani? Daniel Amoah.
Naona?
Yes.
Najaribu kuangalia jinsi ambavyo ugumu wa mechi jinsi ilivyo na jinsi ambavyo mambo atakavyokuwa kwenye usiku wa leo, kwa sababu tayari kikosi cha Azam kimesheheni kila idara, kila idara.
Sana. Dara.
Hawa Azam dhani kwa jinsi ambavyo wamesajili, kikiwaangusha kitakuwa ni kipi? Yani kwa jinsi ambavyo unaona ni kipi hapo, yani kwamba wamefungwa na Yanga, ni kipi ambacho kitawaangusha hawa Azam?
Lakini mfano mzuri ukiachilia Argentina, mfano mzuri PSG ilikuwa na majina makubwa makubwa yote. Weka pale Kylian Mbappe, Ramires Lapuga, Neymar, Marco Verratti, Sergio Ramos, wakiamini kwamba tukiwa na majina haya makubwa tutapata ubingwa wa nini, wa UEFA Champions League. Lakini kila msimu ukija, wakijitahidi sana waenda finali, wanafungwa. Wakienda sana robo finali, nusu finali. Azam kwa nje, kwa jinsi ambavyo ilivyofanya usajili, nasema kwamba yes, of course ni timu moja ambayo imefanya usajili katika maeneo ambayo imeweza kuzingatia. Usajili ambao ameweza kufanya Azam, ameweza kuangalia aidha ripoti ya mwalimu, lakini pia uhitaji wa timu unahitaji nini. Ukija ukiangalia Azam, shida yake ilikuwa sio viungo, kwa sababu hata kipindi msimu umemalizika, Azam kwenye eneo la viungo walikuwa wako vizuri sana. Eneo ambalo Azam siku zote ilikuwa wako wabovu, na mpaka sasa hivi walau tumeanza kuona kuna ule ahueni ni kwenye eneo la goalkeeping. Azam baada ya kuondoka Aishi Manula, Azam hawajaweza kutibu katika eneo la goalkeeping. Baada ya hapo alikuja mtu mmoja anaitwa Abarora kama nakumbuka, naye pia alikuwa walau aliweza kuonyesha kwamba yuko na uhai kidogo, lakini baada ya kuondoka na yeye Azam imekuwa ikishake sana mpaka sasa hivi ameweza kufanya usajili huu wa Mgana huyu, walau basi ameanza kuonyesha uhai kwenye eneo la goalkeeping. Kwa mtu mmoja mmoja unaweza kusema kwamba Azam tumpe maua yake, lakini kumbuka my brother and my sister, hii ni football. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Yaani moja kati ya mchezo ambao una matokeo ya kikatili ni mchezo wa mpira wa miguu. Unaweza kusema kwamba Azam yuko vizuri, tukasema kwamba tumpe maua yake, lakini kitu ambacho utaweza kumtokea, kuna wengi, kuna uwezekano wasiweze kuamini kwamba ni Azam yule ambaye ameweza kufanya usajili mkubwa, majina makubwa ndiye ambaye ameweza kufungwa. Kwa sababu gani? Tunachoangalia sio majina makubwa, tunachoangalia baada ya kuweza kusajiliwa majina makubwa ni kipi ambacho kinachozalishwa kutokana na yale majina makubwa. Issue ambayo itakayoenda kuamua matokeo ni performance ya timu, muunganiko wa timu. Mechi za Azam na Yanga mara nyingi huwa zinaamuliwa katika eneo la katikati, kiungo cha ukabaji na kiungo cha ushambuliaji.
Sawa. Katikati pale wana Mkude, wana juu yao kuna Nzengeli, kuna Pacome, sawa, kuna Skudu.
Mkude
Naona maingizo mapya hayo. Kuna Konko ambaye naye ameshaingia kwenye mfumo, lakini pia hizo ni sajili ambazo zinaonekana kuwa zimerudi na zimeingizwa Dar es Salaam Young Africans. Wale ambao walikuwepo, Shwaboy Mudathiri, eneo la katikati nalolisema, Baka, eneo la defense line, Job Combination yake na Mwamnyeto.
Sawa.
Unaona? Lakini pia kuna Zawadi Mauya. Yaani combination ambazo zilikuwa zimeshakubali, zilikuwa zishakubali kwanza msimu uliopita, Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya.
Kazaliwa upya. Dathri ya haya
Hawa wametoka Azam. Je, wanaweza kweli kuonyesha mbele ya Faisal hawa kina Mudathir na Sure Boy?
inawezekana kuweza kuonyesha uwezo mbele ya Faisali ama uwezo mbele ya Yannick Bangala. Kitu ambacho kinachoenda kuamua mchezo wa leo ni kwenye eneo la katikati. Siku zote timu inapocheza vizuri katika eneo la katikati, maana yake kiungo cha ukabaji na kiungo cha ushambuliaji. Tegemea sasa mashambulizi mengi yatakuwa nafia kwenye eneo la kiungo. Lakini nguzo ya kuweza kutengeneza mashambulizi mengi ni katika eneo la safu ya kiungo cha ukabaji na ushambuliaji, kwa sababu hii ndio tunasema kwamba ndio injini. Na ukija ukiangalia kwenye eneo hilo, Yanga of course moja kati ya timu ambayo kwangu mimi ilikuwa na viungo bora kwa msimu ambao umemalizika ni kwa upande wa Yanga. Lakini pia Azam nao pia hatuwezi kuwatoa, nao pia walikuwa na safu ya kiungo bora zaidi kwenye eneo hilo la kiungo cha ukabaji na kiungo cha ushambuliaji. Lakini leo hii tunazungumza watu wawili ambao walikuwa muhimili mkubwa kwa upande wa klabu ya Yanga, wapo kwa upande wa Azam. Lakini leo hii wanakutana wote mafundi. Faisali ni mzuri. Eneo la namba 6, nakumbuka kipindi kile Faisali anacheza kwenye klabu ya Yanga akiwa chini ya kocha Mwinyi Zahera, alikuwa anacheza nambari 6. Lakini ukimchezesha nambari 6 Faisali ni mzito, hana mbio. Na ndo maana kipindi kile akicheza nambari 6 chini ya Papa Mwinyi Zahera, hakuna mechi ambayo Faisali ashagawahi kumaliza pasina kuweza kupewa kadi ya njano. Ni chache sana, nyingi utapata kadi ya njano. Kwa sababu gani? Akipata viungo ambao ni wajanja sana, yani viungo ambao wana kasi, halafu viungo ambao wanaweza kuficha mpira, ni mwepesi kuweza kufanya rafu, kuweza.